Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu tunapoingia kujifunza maneno yako. Roho Mtakatifu kashuke, mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Leo tunakwenda, nimesimama mbele zenu hapa kwa ajili ya kusoma maandiko ambayo Roho Mtakatifu aniambia. Asante. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wake wa 64 mpaka 68. Maandiko yanasema, Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe. Wala katika mataifa hayo hutapata raha iwayo yote, wala hutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako, wala hutakuwa na kituo cha wayo wa mguu wako. Lakini Bwana huko atakupa moyo wa kutetema na macho ya kuzimia na roho ya kuzofika, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako, nawe huko utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini maisha yako kamwe. Asubuhi utasema laiti ingelikuwa jioni, na jioni utasema laiti ingelikuwa asubuhi. Kichwa cha moyo wako utakapokucha na kuona kwa macho yako, Bwana atakurudisha Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia hutaiona popote. Nanyi mtajiuza nafsi zenu kwa maadui zenu, kwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakayewanunua. Asante Yesu. Tunakwenda kusoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 17. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dili ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo itaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Asante Yesu. Tunaingia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 3 mpaka wa 6. Maandiko yanasema, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto. Nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, japokuwa ameokoka katika bahari yake, haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakazania ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka akasema kwamba yeye ni Mungu. Asante Yesu. Tunakwenda kusoma kitabu cha Malaki sura ya kwanza, Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko anasema hivi: kwa maana angalieni, siku hii inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Siku hiyo inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, wala haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku hiyo niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Kumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii.
Yaani wakubwa kwa akili.
Angalieni, nitawapelekea nabii Eliya kabla hajaja katika siku ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya watoto naye ataigeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, na mioyo naye ataigeuza mioyo ya watoto waelekee baba zao, na mioyo ya Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao.
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Asante Yesu. Mwanzo sura ya 12 na mstari wa 3. Nami nitambariki yule akubariki, na akulanie nitamlani. Katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Asante Yesu. Tunasoma Kutoka sura ya 23 mstari wa 22. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao, kwa kuwa malaika zangu watatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani, Mhivi na Myebusi, na mtawakatilia mbali. Asante Yesu. Yakobo sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 18. Maandiko anasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, nayo mvua ikanyesha, nayo nchi ikazaa matunda yake. Asante, asante Yesu. Yohana sura ya 1 mstari wa 12, maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina langu. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Asante Yesu. Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18 mpaka 19. Nao nasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Asante Yesu. Warumi sura ya 7 mstari wa 19. Maandiko yanasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndio nalitenda. Kama ni lile baya nisilolipenda ndio nalitenda, si mimi bali si mimi nafsi yangu, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 10. Maandiko anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, zunguka huku na huku akitafuta mtu ili ammeze. Nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita nyinyi kuingia katika utukufu wake katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawathibitisha, na yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uwezo una yeye hata milele. Amina. Asante Yesu. Tunakwenda kusoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, mkatafute haki na amani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitiao Bwana kwa moyo safi. Asante Yesu. Marko sura ya 16 na mstari wa 15 mpaka 16. Maandiko yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Asante Yesu. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 mpaka 15. Maandiko yanasema, na alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Asante Yesu. Tunakwenda kusoma tena Isaya sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 15. Maandiko yanasema, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini atashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Asante Yesu. Maandiko yanasema Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16, japokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, nimewekewa sharti, ole wangu nisipoihubiri Injili. Asante Yesu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Asante Yesu. Yohana sura ya 10 mstari wa 27, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nitawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Asante Yesu. Marko Yohana sura ya 15 na mstari wake wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Marko sura ya 14 na mstari wa 38. Maandiko yanasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i lazi lakini mwili ni dhaifu. Asante Yesu. Mungu anatuwezesha, Mungu anatuinua, lakini mtu wa Mungu jifunze kukariri Biblia na Mungu wa mbinguni akubariki. Waibrania sura ya 12 na mstari wake wa 24. Maandiko yanasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Asante Yesu. Lakini pia Waibrania sura ya 12 na mstari wake ule wa 4. Maandiko yanasema mjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Asante Yesu. Asante mfalme wa amani. Kwa leo nitaishia hapo, watu wa Mungu. Nawe jifunze kupitia hili neno la Mungu. Roho wa Mungu aniambia jifunze kukariri mstari ya Biblia. Kwa maana utafika mahali utaulizwa maswali, utafika mahali utasimama, utahubiri. Asante Mungu na Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu kwa mstari ambayo Bwana ulikuwa umekusudia. Baba, watoto wako wakapokee na wakajifunze kukariri, wakajifunze kunakili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo ya usahaulifu, mapepo ya kigugumizi na yakataa kwa jina la Yesu, ninayavunja kwa jina la Yesu, na yaharibu kwa jina la Yesu, ninapiga hila zote za mwovu shetani, kama ulivyosema katika Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia, karibieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, enyi wenye dhambi, safisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Asante Bwana. Umekasema katika Hosea sura ile ya 4 na mstari wake wa 6. Hosea sura ile ya 4 na mstari wake wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Kwa kuwa wewe umesahau sheria ya Mungu wako, nami